Tangu kurejea kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania mwaka 1992, hapa Zanzibar tumekuwa tukikumbana na changamoto kadhaa, hasa katika vipindi vya kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Changamoto hizo kwa namna mbalimbali huambatana na viashiria vya uvunjifu wa amani na huwa zinaathiri kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Ninafarijika kuona kwamba juhudi tunazozichukua katika kutafuta maelewano na maridhiano kila tunapokumbana na changamoto zinaendelea kutupa mafanikio katika kudumisha amani, utulivu na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo, kazi zinazofanywa na kikosi kazi hivi sasa pamoja na kufanyika kwa mikutano kama hii ni mwendelezo mzuri wa juhudi zetu za kuimarisha mshikamano na umoja wa kitaifa hapa Zanzibar na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Bila ya shaka, tunafanya hivi sote tukiamini kwamba kuwepo kwa hali ya amani na utulivu pamoja na mshikamano miongoni mwa wananchi ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi yetu.